Onesha vizuri, wataitika leo.
Mimi kweli ni
Walikwepa mada ya kufa kwa Yesu, wanajua ni uongo.
Wewe tulia, hauna neno. Kwa hiyo hii muda tunaenda kupana dakika 40 vile kwa ndugu zetu Waislamu, tusikie wanaenda kutufundisha nini katika dakika 40. Sawa? Inaanzia kwa hiyo mwenye ataandaa, naona watatizungumzia gisi wanataka katika dakika 40, lakini wananipa mtu wa kwanza ni KCD.
Takbir!
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wa tawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda. Rabbuna wa rabbuka Allahu alladhi qala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'u. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia mtume wake rehma na amani ziwe juu yake, naona baada ya kuzungumzia ndugu zetu gisi Bwana Yesu ni Mungu, wamethibitisha imani yao. Sasa na sisi Waislamu lazima tuthibitishe imani yetu. Tuache kwanza Qur'an, tuthibitishe imani yetu katika Biblia, kitabu alichokianzia. Insha Allah. Kwanza kabla sijamuuliza Nabii Yesu, Musa au Isaya alizungumzaje kuhusu upweke wa Mwenyezi Mungu? Isaya 44:6-8.
Isaya
44:6-8.
Isaya 44:6-8 inasema ikishuhudia ya kwamba 6-8 inasema, basi Bwana akasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi, asema hivi, mimi ni wa kwanza.
Ndio asema hivi, Jambo la kwanza, mimi ni wa kwanza. Alafu tutajua Yesu alizaliwa wakati gani. Yesu hajazaliwa, Mungu ameshasema mimi ni
wa kwanza.
Mimi ni
wa kwanza.
Endelea msomaji.
Na mimi ni wa mwisho.
Na mimi ni wa
mwisho.
Endelea. Endelea msomaji.
Inaendelea.
Ndio.
Zaidi yangu mimi,
zaidi yangu mimi Mungu, zaidi yangu mimi Mungu,
zaidi yangu mimi Mungu, hapana Mungu yoyote.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mungu anasema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hakuna Sasa tumuulize Yesu, hii kauli aliisadikisha kwamba Mungu ni wa kwanza na mwisho?
Mwokozi.
Ufunuo 1:8.
Na alitoa.
Soma msomaji.
Ufunuo
1:8.
Ona walivyobadilisha maandiko ya Biblia.
Inasemaje?
Ufunuo 1:8 inasema, mimi ni Alfa na Omega.
Mimi ni Alfa na
Omega.
Endelea.
Mwanzo na mwisho.
Mwanzo Na mwisho.
na mwisho.
Endelea.
Asema. Asema.
Nani anasema?
Asema.
Nani huyo?
Bwana Mungu.
Bwana nani?
Bwana Mungu.
Aliye
aliyeko, aliyekuwako, Atakayekuja, Atakayekuja, Mungu, Mungu Mwenyezi.
nani? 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 Tayari. Takbir.
Allahu Akbar.
Unaona andiko Yesu anasema katika hii kitabu kwamba Mwenyezi Mungu ni wa kwanza na wa mwisho, anasema yeye Mungu Mwenyezi. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa katika mahubiri ya ndugu zetu tulisikia wanafundisha kwamba Yesu alifanya nini?
Mwili.
Alifanya nini?
Mwili.
Sasa tumsikie inasemekanaje kwa Mungu. Soma 32 mstari wa 26.
Yeremia.
Yeremia.
Yeremia 32:26 inasema,
Kwa sababu tulisikia katika mafunzo ndugu yetu kwamba Yesu kavaa mwili, nikafurahi sana kabisa. Jamani, Yesu amevaa nini?
Mwili.
Sasa soma hiyo.
32:26 Yeremia. Ndipo neno la Bwana, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema,
Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu
tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote
wenye kufanya
wenye mwili.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mungu anasema mimi Mungu ni wa wote wenye kufanya nini?
Mwili.
Ina maana kila aliyevaa mwili ana nani wake jamani?
Ana Mungu wake.
Kwa hiyo maadamu Yesu alikuwa anavaa mwili ana nani wake?
Ana Mungu wake.
Takbir.
Takbir.
Akbar.
Takbir.
Sasa tunamuuliza Yesu, Yesu wale wanaosema wewe ni Mungu unasemaje? Wataingia mbinguni eti motoni? 18:18 Luka.
Luka Takbir.
18:18.
Takbir. Luka 18:10.
Inasemaje? Jamani, tufuate andiko hii.
Tena mtu mkubwa mmoja.
Mtu mkubwa mmoja kama vile Mkristo imani yake anaamini Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Watu kama hawa wamemtokea Yesu.
Akamuuliza
Akamuuliza Bwana Yesu wakisemaje?
wakisema, Akisema, Mwalimu mwema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Mwalimu mwema, Mwalimu mwema, Unaona huko, badala ya Yesu kumjibu akalaumu, nifanyeje Yesu ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, Yesu,
Yesu, tusikie majibu. Akisema, subiri msomaji, akisema mimi ni Mungu, Waislamu tukubali. Akikataa nao wakubali. Soma hiyo andiko.
andiko inasema,
Yesu anajibu.
Yesu akasema, we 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 we, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema Ila mmoja, naye ndiye Mungu, naye ndiye Mungu.
ila nani? Takbir!
Takbir! Takbir!
Haya, tunaendelea.
Hayo
Hayo yanatosha. Atokiachia hapo hayatoshe, hayatoshe.
Endelee, Endelee.
Takbir!
Allahu Akbar!
Inatosha, inatosha.
Hapana, endelee,
Usiongeze, aongeze, aongeze.
endelee, Endelee.
Haya, niongeze, niongeze 20:17.
Narudi, Narudi.
Endelea, endelea. Anaendelea.
Tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema.
Akisemaje? Anamwita mwema kwa sababu mwema amekusudia yule asiyekuwa na dhambi. Endelea.
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio.
Yesu akamwambia, wewe, mbona unaniita mwema?
Akamwambia,
Hakuna aliye mwema hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu wa mbinguni.
ila Takbir. Sasa 20:17 tu jamani, tumsikie Yesu. 20:17 Yohana.
Hawa ndio Farao, nimeokoka, sitarudi nyuma, naenda Kanani.
Tumsikie. Unaenda Kanani na huko hapa Goma. 20:17.
Yohana.
Tumsikie Yesu sasa. Unajua ndugu zangu, moto unaandaliwa wale watu wanaokwenda kinyume na maneno ya Yesu. Amri ya kwanza ilitolewa kwamba hakuna Mungu ila. Cha ajabu watu wamekuja kukufuru, wanakamata uungu wa pekee wanampachika Yesu. Sikia Yesu anasema.
Yohana 20:17.
17 inasema, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, usinishike mimi Yesu,
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa nani?
Kwa maana.
Takbir.
Allahu Akbar.
Yesu hajapaa kwa Baba, Hapana kwa Mungu mwenzangu.
Lakini enenda kwa ndugu zangu.
Lakini Simama.
Hapo.
Mwenye kuwa na wandugu hapa ni nani?
Yesu.
Mungu ana wandugu.
Ehe.
Wamekosea. Endelea.
Ndugu ya Mungu naye ni Wandugu wa Yesu nao ni Walikuwa 12 wote ni Haiwezekani, ukafiri wa wazi motoni.
Mungu. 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 Motoni. Endelea.
Lakini enenda kwa ndugu zangu.
Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu ukawaambie
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu,
napaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu.
naye ni baba yenu,
Takbir.
Allahu Akbar.
Endelea.
Tena naenda kwa Mungu wangu, naenda kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu, naye ni Mungu wenu.
Tena naye naye Sallallahu ala Muhammadi.
Allahumma salli alayhi.
Mimi kama kiongozi wa mhadhara huu, hayo yanatosha, asimame. Kuna chingine?
Endelee.
Kuna chingine?
Endelee. Hapana, hapana.
Hapana.
Endelee. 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 Takbir. Takbir. Endelea mwalimu.
Haya, nakatirisha sasa. Ni nani aliyekuja kufundisha Yesu kuwa ni Mungu na wao wakafuata? Matendo ya Mitume 29:9. Soma.
Matendo ya Mitume
26:9.
Matendo ya Mitume
Nani aliyekuja kufundisha Yesu kuwa ni Mungu na watu wakafuata?
Matendo ya Mitume 26 kenda inasema.
Nani huyo? Uanze kumsema ni nani huyo?
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu.
Mimi nani?
Yes, Paulo.
Paulo anasema katika Matendo, tumsikie.
Naliona ndani ya nafsi yangu
Mimi mwenyewe Paulo naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
ya kwamba imenipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana Yaliyopingamana Na jina la Yesu Mnazareti.
na jina la nani? Na jina la nani? Takbir. Aliyejitokeza kwa kumpinga Yesu ni nani?
Paulo.
Ni nani?
Paulo.
Alimpinga vipi? Endelea.
Inaendelea. Kweli nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Nilimpinga Yesu kuanzia Yerusalemu,
naliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu,
na wale walioamini upweke wa Mwenyezi Mungu wakajua Yesu ni mtume sio Mungu, aliwafunga.
Mwalimu, wanaweza sema eti hapa yataokoka, aliokoka kwa Matendo 9:22. Hamjui maandiko hapa ishapita Takbir.
tayari. Allah.
Hapa ishaokoka.
Aliokoka kwa Matendo 9:1, hapa ni kwa Matendo 26. Endelea.
Inaendelea.
Endelea msomaji.
Inaendelea. Na aliingilia, na aliingilia. Takbir! Takbir! Mwenzake alipokuwa akizungumza naye aliingilia naye.
Soma msomaji. Achana nao. Allahu Akbar. Soma.
Inasema, na mara nyingi katika masinagogi naliwausi naliwaadhibu.
ndio Unaona, subiri. Paulo anasema na hii kumpinga Yesu niliyafanya Yerusalemu katika manini? Katika manini ya Misri.
Nikawashurutisha. Nikawashurutisha Kumkufuru Mungu astahiliye kuabudiwa.
kufanya nini? Simama. Aliyeshurutisha watu wamkufuru Mungu ni nani? Aliyeshurutisha wamkufuru Mungu nani? Ndio maana alifundisha Yesu kuwa ni Mungu, na baadhi ya wanafunzi wakaanguka mumtego, wakaanza sema Yesu ni nani? Kwa sababu waliambiwa na nani? Sasa walipokubali Yesu ni Mungu, sikia Paulo anabadilika, anasema mimi siko nani. 11:17.
Wakorinto wa kwanza.
Soma haraka msomaji. Wakorinto wa pili 11:17.
Takbir.
Allahu Akbar. Wametoa maandiko kwamba Yesu ni Mungu. Tena uone maajabu, watu duniani wamemwacha Yesu, wanakimbilia Matendo ya Mitume, Warumi, Wagalatia. Paulo ndio mtume wao mkubwa. Wao kusema Yesu ndio njia yao ni ile kusema tu, lakini mtume wao mkubwa nani? Paulo. Kwa sababu hawashikaki kwa maneno ya Yesu. Wanakimbiliaga wapi?
Paulo.
Akitaka kuonesha Yesu ni Mungu wapi?
Paulo.
Akikuonesha kuwa Ukristo ni dini wapi?
Paulo.
Sasa tumsikie Paulo mtume wao. Soma.
Takbir.
Soma hiyo.
Wakorinto wa pili 11:16 inasema.
Inasemaje?
Nasema tena.
Usome taratibu msomaji.
Nasema tena.
Anasema mimi Paulo nasema tena.
Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Nyinyi msinifikirie mimi Paulo kuwa ni mpumbavu.
Lakini mjaponidhania hivi,
lakini mkinifikiria kuwa mimi ni mpumbavu,
mnikubali kama mpumbavu.
Tumkubali kama nani?
Mpumbavu.
Kama nani?
Mpumbavu.
Anayekubali Yesu ni Mungu ataitwaje?
Mpumbavu.
Endelea.
Ili takbir.
Allahu. Endelea.
Ili mimi nami nipate kujisifunga kidogo.
Apate kufanya nini?
Kujisifunga kidogo.
Kwa hiyo mafundisho ya kusema Yesu ni Mungu kwa Paulo, alitafuta ajifanye nini?
Ajisifu.
Ajifanye nini?
Ajisifu.
Sifa ya mwanadamu ndio mnatuletea hapa. Yesu Mungu. Endelea.
Ajisifu 50:36 Yeremia.
Aha, endelea kidogo. Endelea haraka.
Ninenalo. Ninenalo. Silineni agizo la Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Paulo anasema ninayokuwa nikisema, ninayokuwa nikifundisha sio agizo la nani?
Ya Mungu.
Ina maana alipofundisha kuwa Yesu ni Mungu sio agizo ya nani?
Ya Mungu.
Sasa tusikie agizo ya Mungu. Yesu anamaliza 17:3 Yohana.
Yohana 17:3 inasema.
Inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu.
Ili mtu apate uzima wa milele. Kwa kuwa hapa kwenye tuko kwenye hadhara hii kuna Wakristo, kuna Waislamu, wote tunatarajia uzima wa Sasa tusikie huyu uzima wa milele ni wanani wataupata, kwa hii ngambo au kwa hii ngambo?
milele.
Endelea.
Wakujua wewe Mungu wa pekee, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
tena tena
Takbir! Takbir!
Haitoshe, haitoshe. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu uliye na Yesu uliye
mtuma, mtuma.
Program Master Moderator, dakika zetu ni nyingi, mimi naona tuziache, inatosha. Hapana, hapana.
Takbir! Takbir!
Yesu anasema ili upate uzima wa milele uingie mbinguni, kwanza uanze kuamini kuwa Mungu ni wa tena wa, kisha uamini Yesu kuwa ni mtume wa. Jamani, Mungu anaweza kuwa mtume? Nani anaweza kumtuma Mungu? Nani? Kwa hiyo tuwe na akili, tusibaki kama wanyama. Mungu anaweza kumtuma Mungu? Au mtume anaweza kuwa Mungu? Nani anaweza kumtuma Mungu? Kwa hiyo Yesu ni mtume kwa sababu sio nani?
Mungu.
Waislamu hatuamini kuwa Yesu ni mtume.
Ndio.
Hatuamini kuwa Mungu ni mmoja wa pekee. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko jirani yetu. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa Yesu aliposemekana na ndugu zetu eti ametundikwa, alimuita nani? Mathayo 26:27 47.
Mathayo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tuone Yesu alimuita nani?
Mathayo.
Mathayo 26:47.
Mathayo 26:47.
Kwanza 26:46.
Mathayo 26:47 inasema ikishuhudia ya kwamba.
Soma haraka. Anza 27. Eloi Eloi lama sabakitani. Watu wafuate tusikie.
Inasema Mathayo 27 27:46.
Inasemaje?
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema,
akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Maana yake,
Maana yake Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
Takbir! Jamani, Yesu anamlilia nani? Anamlilia nani? Mungu atamlilia Mungu? Haiwezekani kamwe. Sasa tumalizie sasa. Kwa hii mada nataka tumalize. Ikiwa wanaamini kuwa Yesu ni Mungu, tuwakubalie. Jamani, tufanye nini?
Tuwakubalie.
Zaburi 147:5. Soma.
Zaburi
147:5.
5.
Yesu ni
Mungu
kama wanavyodai ndugu zetu. Soma hiyo.
Zaburi 147:5 Inasema Bwana wetu ni mkuu na mwingi mwenye nguvu.
Inasemaje? Simama. Yesu anasema vitu hivi Anasema Mwenyezi Mungu ni mkuu tena ni mwingi wa Ni mkuu tena mwingi wa Sasa ikiwa Mungu ni mkuu, Yesu alimuita kuwa ni mkuu, eti ndiyo.
viwili. nguvu. nguvu.
14:28 Yohana.
Yohana 14:28 Yohana.
Soma hiyo.
14:28.
Tusikie. Tulishapata Mungu ni mkuu tena mwenye nguvu. Tuone Yesu alisema Mungu ni mkuu kweli?
Yesu akasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia.
Yesu akasema, Mlisikia ya kwamba mimi Yesu naliwaambia.
Je, hamsikiake?
Kwa nini hamsikie? Niliwaambia kila siku.
Naenda zangu. Tena naja kwenu.
Niliwaambia kuwa nitakwenda tena nitarudi.
Kama mngalinipenda,
kama mungelinipenda, Mngalifurahi.
mngalifurahi. Kwa sababu mimi Yesu naenda kwa Baba.
Sisi Waislamu tunafurahi Yesu ameenda kwa Baba. Haendi kama Mungu bali kwa Baba.
Kwa maana
Kwa maana
Mungu ni mkuu kuliko mimi.
Takbir.
Takbir! Takbir! Takbir!
Takbir. Kwa hiyo tumepata Mungu wa Yesu ndiye
mkuu.
Zaburi ilisema tena ni mwenye nini?
Mwenye nguvu.
8:46 Luka. Takbir. Tumepata Mungu ni mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Tumsikie Mungu wa ndugu zetu wa Kristo, naye ana nguvu. Soma.
Maalum. Yeremia 10:10 nasema hivi. Mungu ni mkuu, mwenye nguvu, nguvu zake hazimtoke mpaka milele.
Hakuna siku nguvu za Mungu zinaweza kumtoka. Inawezekana?
Hakuna.
Inawezekana?
Hakuna.
Zikimtoka ina maana sio nani?
Mungu.
10:10 Yeremia inasema Mungu nguvu zake ni za milele. Tuone Yesu. Soma hiyo.
8:46 Luka.
8:46 Luka inasemaje?
Yesu akasema, mtu alinigusa.
Yesu akasema, Mtu alinigusa.
Maana mimi nakuwa kaperegeta. Naona kuwa nguvu zimenitoka.
Soma tena, soma.
Mtu alinigusa. Maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Takbir. Yesu ametokwa na nini?
Na nguvu.
Lakini Mungu ni mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Kwa hiyo Yesu katokwa na nguvu kwa sababu siye Sasa watu wasitudanganye kwamba Yesu ni Mungu na hali ya kuwa ni mtume siye Mungu.
Mungu.
Sasa ndugu zetu wanasema ukisema Yesu ni mwana sawa, ukisema Yesu mtume sawa, ukisema alibadilika kavaa mwili ukisema alibadilika akawa Mungu sawa, ukisema alikuwa na roho sawa.
sawa,
Sikia Biblia inasema 1:17
Yakobo. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Soma hiyo. Hatutaki watu wawe wanalalamika haleluya, na japo wanalalamika muongo, hatutaki. Tunataka kweli ndio ijibu. Soma
1:17 Yakobo inasema,
1:17 Yakobo inasema,
kila kutoka kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu kwa Mungu wa mianga. Kwake Mungu, kwake Mungu hakuna kubadilika badilika.
Mtu. Eti Mwenyezi Mungu Aligeuka mtu.
Ageuke mtume.
Na wanatuambia kuwa Mwenyezi Mungu aligeuka mtu, sawa. Na hivyo wanakuambia Yesu iko mbinguni anakaa kwa upande wa kulia wa
Pamoja Mungu.
Angekaa katika nafasi yake, lakini anakaa katika upande wa kulia wa Wa
Mungu. Mungu.
Mungu. Takbir.
Takbir.
Endelea msomaji, kwake hakuna kubadilika badilika.
Kwa Mungu, kwa Mungu hakuna kivuli cha kugeuka geuka.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa Mungu abadilike awe mwili, abadilike awe sijui mtu, abadilike awe sijui mwanadamu, hakuna. Sasa ndugu zangu, tunaona Yesu alibadilika kwa sababu siye Mwenyezi Mungu. Kama siye Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Kama siye Mwenyezi Mungu ni nani?
Ngoja.
8:40 anakataa. 2:22 basi.
Hapana. Timotheo wa kwanza.
Haya, Timotheo wa kwanza. Hiyo ina wenye nayo. 8:40 Yohana.
Haya. Takbir.
Allahu Akbar. Sisi hatuna makaratasi. Ilisemekana hapa majuzi juzi kwamba sisi tumemeza Biblia. Lakini utameza Biblia unatumia karatasi? Hamna. Lakini wenye kuimeza ndio sisi.
Hey. Takbir. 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 Mwalimu, Watakuja kujitetea eti ukihifadhi maandiko, maandiko yanaua na wako na yasoma.
Naam.
Yanaua na wako na yasoma.
Unaona hatari hiyo? Sisi hatuna makaratasi kwa sababu gani? Tumemeza Biblia.
Takbir.
Allahu Akbar. Hatuna makaratasi kwa sababu tunajieneza. Soma.
Ehe. Lakini sasa Yesu akawaambia, mnatafuta kuniua mimi.
Nani?
Mimi.
Mimi.
Mtu.
Ni nani?
Mtu. Mimi mtu.
Jamani. Yesu ni nani?
Mtu.
Yesu nani?
Mtu.
Yesu nani?
Mtu.
Mumsikie Mungu. Mungu anasema mimi siko mtu. 23:19.
Hesabu.
23:19.
Hesabu 23:19.
Haya, tunamalizia mtoto inshallah.
Bado. Hesabu 23:19.
Inasemaje?
Mungu, Mungu si mtu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mungu anasema mimi siko nani?
Mtu.
Lakini Yesu ni nani?
Mtu.
Jamani, tuwe na akili. Tuwe na akili. Matendo 2:22.
Matendo 2 Inasema ikishuhudia ya kwamba.
22. Inasemaje? Jamani, tuwe na akili. Tusibaki Yesu Mungu, utaingia motoni tu na kufuru. Hapana mchezo wewe. Wewe unafundisha Yesu ni Mungu, unamfuata Paulo, unamfuata Petero. Wapi Yesu alisema mimi Yesu ni
Mungu?
Hakuna. Wao mahala ambako wanategemea ndio tuna reserve. Ambako Yesu anasema anayeniona mimi amemwona.
Tunangoja.
Andiko ya watoto hii tunaireserve, hatutaigusa. Soma hiyo.
Hapa ndio tunangoja tu.
Tunaingoja.
2
Na Isaya 9:6 eti kwa maana mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, wakasema ni Yesu. Si hatari? Ajabu. Isaya ni agano la kale, kabla Yesu hajazaliwa. Andiko inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Au temps présent.
Haisemi atazaliwa. Takbir.
Allahu Akbar.
Lakini wamefunza kuwa ni nani?
Yesu.
Soma 2:22.
Na pale mama yake na Yesu Mariamu alikuwa hajazaliwa. Vipi atakuwa Yesu?
Mama yake na Mariamu alikuwa hajazaliwa. Kisha matokeo kutuambia ni utabiri, bali mutabiri. Utamtabiri mtoto mwenye anazaliwa hapo hapo. Mungu huyo amezaliwa. Uone maajabu. Mungu hazaliwi wala hazai. Lakini Mungu amezaliwa, ametoka mtumbo la mwanamke, amepita kwa uchafu. Mungu, Waislamu tumshukuru Mungu sana. Takbir.
Inna lillahi wa inna lillahi.
Mungu anasema lam yalidi wala yakul
wala yulad lahu kufuwan ahad.
Soma 2:22.
Allahu la ilaha illa
huwa. Soma.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu, mtu,
Yesu wa Nazareti, mtu, sio Mungu, ni mtu kama walisema ni mtu tu alivaa mwili.
ambaye
Kitabu Yeremia kule 32 verse 6 ilisema mwenye kuwa na mvaa mwili, ina maana ana Mungu wake. Yesu mtu ana Mungu
wake.
Endelea msomaji.
Yesu wa Nazareti, mtu, ambaye Mungu alimuonesha kwenu,
Yesu wa Nazareti, mtu ambaye Mungu alimuonesha kwenu. Hapana, Yesu alijionesha, Mungu akamuonesha Yesu huyu. Aha. Endelea.
Ambaye Mungu alimuonesha kwenu kwa miujiza, na ajabu, na ishara, ambazo Mungu alimsaidia
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu mwenyewe alizifanya Takbir.
kwa mkono wake. Takbir. Ikaa Bwana, ikaa Bwana.
Kaa chini, kaa chini. Inatosha. Inatosha. Hapana, hapana. Kaa chini. Hapa.
Takbir. Takbir.
Hii mambo nilifanya kosa kama kiongozi kukupatia wewe mwalimu. Ingepatia mtoto kama huyu ayaseme.
Takbir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yetu anadai kwa Yesu, ndugu yetu anamtegemea Yesu kuwa nani wake?
Mungu.
17:5 Yeremia.
Takbir! Takbir! Ambia Farao nimeokoka, sitarudi nyuma, naenda Kanani. Inasema hivi, Bwana asema hivi, Amelaaniwa, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu.
Ndio. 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 Hapa kitabu kinasema amelaaniwa kila mtegemeaye nani?
Mwanadamu.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Takbir! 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 Timotheo wa kwanza 2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndio.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndio.
Mwanadamu huyu ni Yesu Kristo.
Basi hapa kitabu kinasema Yesu nani?
Mwanadamu.
Na kule aya ilisema amelaaniwa kila mtegemeaye nani?
Mwanadamu.
Kwa hiyo ndugu yetu anamtegemea Yesu mwanadamu, amelaaniwa na Salamu alaikum.
Mungu. Takbir.
Sallallahu ala Muhammadi.
Salama sallallahu.
Ndugu zetu si wanaamini Yesu ni Mungu. Sikia Yesu anavyosema, hana uwezo mpaka aweze. 5:30 Yohana.
Yohana 5:30 inasema, mimi Yesu, mimi Yesu, siwezi kufanya neno mwenyewe.
Mimi Yesu
Kama nisikiavyo kwa Mungu, ndivyo ninavyohukumu.
Yesu anasema mimi sina uwezo, kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu. Sasa walipotoa Isaya 9:6, ule ni Yesu, eti hapana, sio Yesu, wamuone aliyezaliwa. 8:3 Isaya haraka.
Wanaanza fujo, wanaanza fujo.
8:3 Isaya soma.
Isaya 8:3 inasema,
Jamani, kitabu walichokitoa ni cha Isaya 9:6. Imesema maana kwa ajili yetu mtoto
amezaliwa.
Mtoto Umeona huyu mtoto aliyezaliwa, wamedanganya watu, sio Yesu.
amezaliwa.
Soma 8:3.
8:3 Isaya inasema.
Inasemaje? Kwa sababu huyu mtoto ana sifa nne, na hizo sifa nne ndio hizi zimeandikwa katika lugha ya Kiebrania. Soma
8:3. Nami nikamwendea huyo nabii mke.
Nikamwendea huyo nabii. Mariamu ni nabii?
Hapana.
Mariamu ni nabii?
Hapana.
Nikamwendea nabii mke. Soma.
Naye akapata mimba.
Mimba inapatikana, sio kwamba itapatikana. Imepatikana. Yesu ajawa, Mariamu ajawa, mimba imepatikana.
Akazaa mtoto mwanamume.
Akazaa huyo mtoto ambao ilisemekana maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Akazaa mtoto mwanamume.
Kisha Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia, muite jina lake 1 2 Tatu.
muite, jina lake, Mahe Salam
Takbir. Kwa hiyo pasiwi hata mtu mmoja atakuja kudanganya watu kwamba Isaya 9:6 mtoto aliyezaliwa ni Yesu. Hiyo ni uongo na ni kufuru kabisa. Sasa hawa watu hawa watakwenda wapi ambao wanadai Yesu kuwa ni Mungu? Dakika ziko. Ziko. Haya 13:25 Luka soma.
10 na ngapi?
13:25.
Luka 13:25 inasema.
inasemaje? Samani walitoa Galatia 1:9 soma. Galatia 1:9.
Aha.
Nakumbuka. Walitoa Galatia 1:9. Wanasema atakayehubiri injili kinyume na ile tuliyopokea amelaaniwa na Soma tuone walaanifu kati ya Waislamu na Wakristo.
Mungu.
Soma.
Wagalatia 1:9.
Wagalatia 1:9.
Inasema.
Hii ni andiko yenyewe walitoa, wakasema Muhammad alipoleta Korani kinyume na Injili, ina maana Waislamu wamelaaniwa na Sasa tuone walaanifu.
Mungu.
Soma Galatia 1:9.
Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isiyokuwa hiyo mliyopokea, na alaaniwe.
Kitabu Paulo anasema atakayeleta injili kinyume na injili tuliyoipokea amefanya nini?
Alaaniwe.
Sasa tuone aliyefunza kinyume na injili ya Yesu. Soma sasa 6:2 au 2:13.
12, 2:13.
2:13 Tito soma. Tuone aliyefundisha Yesu ni Mungu kinyume na vile alivyofundisha Yesu. Alafu tuone walaanifu ni nani. Haraka, muda wangu unakwenda.
Tito 2:13 inasema.
Inasemaje?
Paulo anasema.
Paulo anasema
tukiutazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo. Yesu Mungu mkuu.
Na nini?
Yesu Mungu mkuu.
Na nini?
Na Mwokozi wetu.
Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi Kinyume na nani?
wetu. Yesu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, si Paulo anafundisha Yesu ni Mungu mkuu?
Ndiyo.
Tumsikie Yesu 14:28 Yohana.
Yesu anasema, mlisikia kwamba naliwaambia, mimi naenda zangu, tena naja kwenu.
Ndiyo.
Kama mngalinipenda mngalifurahi.
Kwa sababu,
kwa maana waliwadanganya. Kwa sababu naenda kwa Mungu. Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Takbir. Yesu anasema mkubwa kuliko yeye ni nani?
Mungu.
Lakini Paulo alisema mkubwa ni nani?
Yesu.
Kwa hiyo anayelaaniwa hapa ni nani?
Paulo.
Na wale wenye kumfuata Paulo wamefanya nini?
Walaanifu.
Na wakilaaniwa watakwenda wapi?
Motoni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima wa milele.
Takbir! Haya, nadhani tuliwaambia mkutano kama hii ni mkutano wa furaha, sio mkutano wa machungu wala ya fujo, wala sio kupigana. Hiyo ni ukweli kabisa. Lakini sasa nyuma ya mafundisho tunaona mafundisho iko inatolewa, panakuja fujo na insécurité ya sana. Hii muhadhara ni sisi Waislamu tulikiandaa, hakuna watu wengine wamekwisha kuiandaa. Kwa hiyo kwa kuepuka hii fujo, nipatie mic. Nipatie mic. Nipatie kwanza mic. Nipatie mic. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti tunaona fujo kama hii kwa hii dakika, tunaona watu wote wako pale, pako Waislamu, pako Wakristo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, na hii shida ikatoka hapa, watauliza ni Waislamu, kwani ni wao waliandaa hii kikao.
Hakuna watu wengine wamekisha fanya kikao kama hiki. Kwa hii muda nasimamisha mkutano mpaka amani ipatikane pale. Mimi nasimamisha mkutano mpaka tunaona amani. Mimi nasimamisha mkutano mpaka amani inapati. Uislamu ni dini ya amani, sio dini ya fujo. Lazima vitu iendelee kwa amani. Juu probleme ikatoka. No. Mulikuwa hapa tangia zamani, fuyo ike natoka. Amushuke. No. Haya, watu wanasikia vibaya, lakini sisi tuko tunafanya vitu vizima. Hakuna gisi tuendelee maneno ya Mwenyezi Mungu katika fujo. Mtu analeta fujo, ule hataki kufata ukweli wa Mwenyezi Mungu. Tangia tunaanza programu yetu, hakuna ngambo mwa tunasegemea. Wajamaa walipewa dakika 40, wakafundisha mambo yao yote. Na hao wamepewa dakika 40 wanafundisha mambo yao yote. Sasa ni shida gani? Haya, kwa hiyo kwa kweli tunaona utulivu, tunasema Mungu asifiwe. Hii ni muda wa maswali. Kwa hii muda wa maswali, tunaenda kuandaa muda wa mwisho. Nyuma ya maswali patakuwa muda tutapana kwa wandugu zetu Waislamu wazungumuze kidogo, na wandugu zetu mapasteur tutawapa dakika ya mwisho katika viongozi wao, dakika ya mwisho nyuma ya maswali. Nataka watu wanielewe vizuri. Nyuma ya maswali tunaandaa dakika 5 yenye wandugu zetu wataaga mkutano, na nyuma yao na Waislamu wataaga mkutano. Lakini kati ya hii programe tunaingia muda wa maswali. Kwa hiyo sasa tunaomba katika wandugu zetu tuwape swali. Kwa hiyo watu wanaoanza kufundisha ndio wanaanza kuuliza kama kawaida. Jana wandugu walianza kufundisha, ni wao walianza kuuliza. Na hivi wandugu walianza kufundisha, ni wao wataanza kuuliza. Lakini leo kama mwenyekiti, jana nilipata lawama mingi sana na watu. Tuko hapa kwa faida ya watu, sio faida ya hawa ndugu zetu hawa watu, hapana. Watu walisema dakika 2 ya kuuliza ni ndogo, si vile? Aha. Sasa tufurahishe na watu, tusifurahishe hawa ndugu zetu tu. Leo tunasema hivi, mwenye kuuliza tunampa dakika 5. Hiyo ni kawaida. Hiyo atajifungua vizuri kwa swali yake. Mimi mwenyekiti naamua, na mimi nina uwezo wangu. Niyo. Toshe kubanyonyora. Dakika 5 na mwenye kujibu dakika 10. Hiyo ni sawa. Hakutakuwa upendeleo. Ni ngambo yote tutatumikisha sawa sawa. Aha. Kwa hiyo nakaribisha ndugu yangu pastor, ni wewe kwa ulizo.
Haleluya! Haleluya! Mimi mbele ni swali. Unajua kama Natapatia conseil. Maversets yote enye unaweza kubapatia hapa, musikamate juu hatuna muda, muende muzisome, muanzie yulu na mushuke chini. Juu watu wengine wanasoma wakikamata kamata. Na hii masketch yote napitika hapa isiwatingize. Haleluya! Sasa mimi nilisema kama Mungu, le même Dieu, si quelqu'un dit que Yesu ni mtu, tuitike iko Mungu, tuitike et consort. Sasa mimi natapa na mshairi moya enye ndugu yangu atanifasilia. Ni Waefeso, lisons un peu ça. Éphésiens. Éphésiens. Coran, il va poser. Éphésiens chapitre 4. Écoute ce que la Bible déclare. Versets 4, 5 et 6. Biblia inasema hivi. Je lis en français pour gagner le temps et j'interprète. Njo swali yangu ya kwanza, donc iko swali moya memuko nukta mbili. Biblia inasema, il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême. Verset 6. Un seul Dieu, Mungu moya, et Père de tous, qui est le même Dieu, qui est au-dessus de tous, le même Dieu, qui est parmi tous, le même Dieu, qui est en tous. Ule ule Mungu moya iko juu ya yote, ule ule Mungu moya iko pamoja nasi Emmanuel, na ule ule Mungu moya iko ndani ya watu wote. Sasa nasema Mungu abadilike inamaanisha nini? Je manque le temps pour expliquer, frère. Sasa anifasirie namna gani? Ule ule Mungu moya iko juu ya yote, au même moment iko pamoja nasi, et au même moment iko ndani yetu. Attendez, je vais ça c'est la deuxième question. Parce que Mungu haiko sawa na haiko sawa mie. Mimi naweza kuwa niko Goma mais siko Rutshuru. Mais Dieu a le pouvoir d'être en même temps au ciel, en même temps à Goma, en même temps aux États-Unis, en même temps en Ouganda, en même temps partout.
Amen, amen, amen. Yesu ni Bwana.
Sasa anifasirie ile andiko. Na jina na swali yangu ya pili tumalizie hapa parce que wakati nataishi. Bon, admettons que Yesu haiko Mungu. Admettons. Nataka kumuuliza hivi. Calme, calme, calme frère, calme. Mungu, zala calme, je n'ai pas beaucoup de minutes. Mungu ni mukiswahili. Mukifransa ni Dieu. Mukiingereza ni God. Mukiarabu ni Allah. Asa banyambie jina ya Mungu wenye wao wanaabudu.
Iko kweli.
Kwani Allah sio jina? Dieu avait demandé à Moïse. L'Éternel Dieu akaambia Musa, anamwambia je t'envoie vers Pharaon. Anamwambia je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Mais Musa akamwambia uko Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Jacob. Sasa wewe jina yako nani?
Iko kweli.
C'est que Dieu n'est pas un nom. Ukaanza kuabudu hiki kiatu na kuwa Mungu yako. Même miungu ina majina katika Biblia.
Amen, iko kweli.
Pardon, je termine, une minute, je termine. Sisi mu Biblia miungu zilikuwa na majina. Kuko mmoja aliitwa Baali, mwingine aliitwa Astarte, mwingine aliitwa Moloke. Cela veut dire que ces divinités avaient des noms. Et nous, notre Dieu a un nom. Maintenant, si Jésus n'est pas Dieu, qu'il me réponde dans le Coran. Quel est le nom d'Allah? Parce que Allah signifie Dieu.
Amen, amen, amen.
Qu'il me réponde ça.
Bataye
Quel est le nom d'Allah? Allah jina yake nani?
Bamutaye.
Jean chapitre 4. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, nyinyi mnamwabudu yeye msiyofahamu.
Ndio abamjue.
Vous adorez celui que vous ne connaissez pas.
Abayo jina yake.
C'est ça mes deux questions.
Merci. Les deux questions, je crois qu'il les a compris.
Ils ont compris, je pense. Haya, niyo tunataka sisi, lakini sisi hatutaki mangumi. Ni hii ndio tunataka. Unauliza wakujibu, na wewe wanakujibu unauliza. Kwa hiyo bila kuchelewa, tunaenda kuangalia madakika tunatafuta kumpa ndugu yetu mwenye atajibu. Voilà. Kwa hiyo tunamwalika Musa Seif.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Narudilia neno ambayo ndugu zetu walisema. Tukasema Yesu ni Mungu, amina. Tukasema Yesu ni mwana wa Mungu, amina. Tukasema Yesu ni mtu, amina. Tukasema kila daraja Yesu, amina. 14:15 Mithali, alafu nimjibu swali lake.
Ngapi?
14:15 Mithali. Soma aya msomaji.
Unasema ngapi?
14:15 Mithali.
Mithali 14 15 inasema ikishuhudia.
15. Tukisema Yesu ni Mungu, amina. Tukasema ni mwana wa Mungu, amina. Tukasema ni nabii, amina. Soma aya.
14:15 Mithali za Suleimani inasema.
Inasema haraka.
Inasema.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Mjinga huamini kila neno.
Mjinga Yesu ni Mungu, amina. Ni mwana wa Mungu, Endelea.
Sawa. Bali
Bali mtu mwenye akili
mwenye busara, huangalia sana,
huangalia sana
aendavyo kwa kumtafuta Mungu aliye wa pekee.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu wakati ameuliza swali, ndio sababu kila saa tunawaambia mwende msome. Kiarabu hamjui. Kwanza namkosoa. Mimi kwanza namkosoa. Kwa sababu akisema Mungu, Mungu si jina. Mungu ni daraja. Hiyo ni kitu nataka nimfahamishe. Hey. Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo ni kitu cha kwanza tunafundisha. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Wafaransa wanatuambia jina haibadiliki katika lugha.
Ndio.
Mimi kama ninaitwa Bahati nikaenda kwa masomo, juu mimi naenda Ufaransa hautaniita Chance. Hapana. Hautaniita Chance. Chance kama mfano natoka Masisi. Ukaniita Chance nitachanganyikiwa. Lakini utaniita nani?
Bahati.
Sasa ndugu yangu anasema Mungu ni Kiswahili. Kwa Kifaransa ni nini? Je. Sijui kwa Kiingereza ni nani? God. Eti kwa Kiarabu ni Allah. Nani alikwambia hivyo?
La langue ne
Kuna tofauti ya Allah. Mungu kwa Kiarabu ni ilaha, sio Allah.
Mathayo 22:29.
Mathayo 22:29 inasema mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Fungua sura Safati aya 3.
Naam.
Ndugu zangu, Kiarabu ni kigumu sana, ndio sababu mashekhe wanaambia mje tuwasomeshe. Kuna Allah na kuna ilaha. Allah ni jina la Mungu, ilaha ndiye Mungu. Soma msomaji. Unaona mzee analalamika. Takbir. Anafurahi, hii nilimpea tumempa. Soma msomaji.
37:3 Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema.
Ndio. Soma kwa Kiarabu. Wa ilaha rukia 4.
34.
Ndio.
Inasema hivi. Inna. Ngoja nione. Inna ilaikum.
Inna ilaikum
la wahidu.
Unasikia hapo Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika Mungu wenu ni huyu mmoja. Kwa hiyo kuna tofauti ya Allah na ilaha, ndio kitu ambayo inabidi hao wajui. Sasa natuliza Mungu wenu ambaye Waislamu mnaabudu ni nani? Jina lake nani? 17:110 Qur'an.
Wafuate sasa.
Mfuate sasa vizuri.
17:110 Qur'ani inasema.
Na waende wanajua kwamba jina mtu haibadiliki katika lugha. Hiyo ni elimu mimi nawapa.
La langue ne traduit pas une autre. Wanajua wenyewe.
Na anasema ni kweli. Kwa hiyo ni vizuri jinsi mnajua. Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa anasema ni kweli. Soma aya.
Sema.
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 Muombeni Mwenyezi Mungu.
Muombeni Mwenyezi Mungu
kwa jina la Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina gani?
Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika zangu zinabaki, namkaribisha mwalimu wangu KCD.
Haya, kinachobaki aliuliza vitu viwili. Mungu juu ya yote, katika yote na ndani ya
yote.
15:28 wa Korinto wa kwanza. Nini maana yake? Soma.
Wakorinto wa kwanza
15:28.
15:28 Wakorinto wa kwanza inasema
tuone maana ya Mungu juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake,
vikiisha tiishwa chini yake, ndipo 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 Na mwana ambaye, jamani, mwana ni nani?
ndipo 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 mwana mwenyewe. Yesu.
Mwana ni nani?
Yesu.
Ndipo na Yesu naye
mwana mwenyewe atatishwa chini yake. Atatishwa chini yake. Yeye wewe ujue ndipo mwana mwenyewe atatishwa chini yake. Yeye aliyemtisha vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika Yesu wote mapasta Waislamu.
yote.
Takbir.
Sallallahu ala Muhammadi. Jamani, andiko imesema siku hiyo ya mwisho Mungu atatia vitu vyote chini, amkamate Yesu amtie chini, Muhammad chini, Musa chini, Ibrahimu chini, Ezekieli chini, Maome chini. Mungu awe yote
katika yote.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! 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 Kungali dakika tatu, dakika tatu zingali. Takbir!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Walisema kwamba wanamwabudu nani?
Yesu.
7:7 Marko.
Ngapi?
Hapa tukuja kucheza Marko 7:7.
Marko.
Sisi tunamwabudu Allah, wao wanamwabudu nani?
Yesu.
Wanamwabudu nani?
Yesu.
Bible hiyo ndio
inasema akawaambia, ni kama alivyotabiri Isaya juu yenu wanafiki.
Yesu kwa hiyo Isaya alitabiri juu ya wanafiki
kwamba iliandikiwa watu hawa
tangu zamani, sio ndio wao wameanza.
Watu hawa
huniheshimu Kama ni Waislamu, kama ni Wakristo tutajua.
kwa midomo. Huniheshimu kwa midomo.
Wanamheshimu kwa midomo,
wakisema mimi ni Bwana wao.
Duniani na mbinguni wanaimba
Yesu ni Bwana.
Ukubali hata ukatae,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunasema Kanyaga bwino msomaji.
Yesu ni Bwana.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Msomaji, endelea bwana.
Endelea. Watu hawa
wananiheshimu ni kwa midomo,
ni kwa midomo, lakini mioyo yao
hawafuate Vitendo hawafuate kumwabudu Mungu wa Yesu.
vitendo vyangu. Nao
wanamwabudu,
wananiabudu bure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir!
Haya, kwa hiyo nyuma ya kuwapa wandugu zetu dakika 10 ya kujibu swali, kwa hiyo kama kawaida yetu, kama tuliozungumza, lazima mtu aliyeuliza wamekwisha kumjibu, tunamrudishia neno atuambie kama ametosheka na majibu.
Kwa hiyo ningependa watusogezee saa hapa tuelewane dakika kwenyewe inaanza. Tunamrudishia ndugu yetu, tungoje ienee juste tusikie mambo atatuelezea katika dakika kidogo. Wanaenda.